Moyoni, hata adui anajua hilo.
Umoja wetu wa kitaifa, hatuachani, hatutengani, tunapendana kwa dini, kabila, hatugombani katika siasa.
Tumepigana sana na adui watatu, ujinga, umasikini na maradhi. Tufukuzeni sasa adui wanne, adui chuki kwetu ni hatari.
Watanzania tulio na utu, tunapendana, tunashibana, hatuuani kwa mitutu vitani, tunaongozana, leta sifa nyumbani.
Hapo sasa Oktoba 28 ikifika, usipuuze baba, mama, kaka, dada, ukapige kura.
Ngojeni sasa tujue sifa za kiongozi bora. Ngojeni sasa tujue sifa za kiongozi bora.
Sifa ya kwanza ni uwezo mkubwa wa kufanya kazi aliyotumwa. Awe na elimu, uzoefu, uthubutu na kuwajibika.
Sifa ya pili sasa, muadilifu sana, mwaminifu na mkweli, asipende rushwa, si mwizi mwizi, siyo fisadi, siyo tapeli.
Uzalendo kwa nchi yake na upendo kwa watu wake, awatumikie wote wanyonge nao wainuke. Wajumbe. Pigeni kura, acheni rushwa, unauza haki yako. Pigeni kura, acheni rushwa, unakuza umasikini wako. Piga kura, kataa rushwa, utetee nchi yako. Ukipokea rushwa, piga kura, usidai maendeleo. Pigeni kura, acheni rushwa, unauza haki yako. Pigeni kura, acheni rushwa, unakuza umasikini wako. Piga kura, kataa rushwa, utetee nchi yako. Ukipokea rushwa, piga kura, usidai maendeleo.
Watanzania wanataka mabadiliko mengi tu, mimi nitataja machache. La kwanza, Watanzania wamechoka na rushwa. La pili, nchi yetu maskini, tushughulikie kwa dhati ya uchumi wao, hali yao ya uchumi. Nataja la tatu, watu wameanza kutuzungumzia udini. Hatujali dini ya mtu, anaijua mwenyewe dini yake basi. La mwisho, Watanzania wanaanza kuulizana makabila, wanafikiri ni jambo la maana sana kujua kabila la mtu. Mnataka kutambika? Mtuchagulie mtu ambaye anajua kwamba huko ni upumbavu na ni hatari.